Tunawakaribisha katika kipindi cha unabii wa Biblia, Bible prophecy, na kile ambacho Mungu ametaka sana tuweze kukiangalia ni hiki ambacho kinaitwa unabii wa Biblia. Na Yesu kuna kitu anasema ndani ya Mathayo 24 mstari wake ni 14. Soma hiyo halafu tuombe. Mathayo 24:14.
Kitabu ni cha Mathayo
24
24:14.
Inasema
Basi Biblia Takatifu inasema hivi. Inasema tena habari njema ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
habari ya kuwa hapo Haya, mstari wa 15. Hii habari njema Yesu anatudokezea kitabu cha Danieli, ambacho kitabu hicho, picha hizi zilizo hapa, hizi ziko hapa chini, zimetoka ndani ya Danieli 7. Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
lile asomaye Asanti. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako ulio mkuu. Ninaomba uweze kutamalaki, uweze kuwa pamoja nasi, tunapoangalia unabii, tunapofanya utangulizi, utuongoze kuufanya zaidi zote, tuweze kufahamu unabii huu ambao umetaka zote tuweze kuelewa na kufanya maamuzi ya kuweza kumfuata mwanao Yesu Kristo. Ninaomba haya nikishukuru na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baada sasa ya maombi, tumesikia Yesu anadokeza kitabu kinaitwa Danieli. Na sasa hizi picha ambazo ziko hapa, ambazo tuko nazo, hizi picha zingine zimetoka ndani ya kitabu cha Danieli. Na zikiwa zimetoka ndani ya kitabu cha Danieli, basi kama vile Yesu ametuambia ya kwamba asomaye na afahamu, basi tutakuwa sisi ni wenye kutaka kusoma kitabu hiki cha Danieli, tuweze kuona unabii huu ambao Yesu ametudokezea, tuweze kufahamu. Na kile ambacho tutaangalia, hizi picha tulizo nazo hapa, tutaangalia kwamba je, ni Mungu ametuamrisha kuzichora ama ni nani? Hebu tupe Habakuki 2 mstari wake ni wa 2. Tuko na picha tuko nazo hapa, na hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Hizi picha zimetoka ndani ya Biblia. Hebu soma hiyo Habakuki 2:2 tusikie.
Kitabu ni cha Habakuki 2:2.
Inasema
basi Biblia inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, Vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji,
iwe katika nini? asomaye apate kuisoma kama maji. Na kile ambacho tunaangalia jioni hii, tutafanya utangulizi wa unabii wa Bible prophecy. Kwanza tuangalie, tunafaa kuchora hizi picha katika kitabu Isaya 38.
Kitabu ni cha Isaya
30 mstari ni wa 8.
38.
Inasema
basi Biblia inasema hivi, Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, Lichore, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
Haya, katika fanyeje? Ate ili yatakayo na hata Kwa ushuhuda hata milele. Hii ni mambo ambayo Mungu alitaka tuweze kuyaweka kwa ajili ya maonyesho, tuweze kuyaweka kwa ajili ya kufundisha unabii wa Biblia. Sasa hizi picha zilizo hapa nne ziko ndani ya Danieli 7. Hebu ingia Danieli 7 mstari wake anza wa kwanza.
Kitabu ni cha Nabii Danieli 7
7 mstari wa kwanza. Leo tunaweka msingi wa Bible prophecy.
7:1.
Inasema
Danieli inasema hivi.
Inasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Ndiyo, Danieli akaona ndoto
na maono ya kichwa chake kitandani mwake,
na akaona maono akiwa kitandani mwake.
Basi akaiandika ndoto,
Basi akaandika hiyo ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akatoa habari Ya jumla ya mambo hayo. Ndiyo.
Danieli akanena akasema,
Danieli Danieli akanena akasema,
naliona katika maono yangu
Danieli akaona katika maono yake wakati wa usiku, na tazama,
wakati wa usiku, natazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu Juu ya bahari kubwa. Ehe.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Ndipo Danieli akaona wanyama hao wakubwa wanne walio hapa katika picha hii, hao wanyama walio wanne. Ehe.
Wakatoka baharini,
Walitoka baharini,
wote wa namna mbalimbali.
Hakuna anayefanana na mwingine. Haya, hata ukiwaangalia hao. Wa kwanza,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Huyu simba aliye hapa alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Alikuwa na haya mabawa ya tai.
Nikitazama,
Nikatazama,
nikatazama, hata mabawa yake yakafutika manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu.
Asanti. Huyo ni mnyama wa kwanza, anafananishwa na huyu simba aliye hapa, alitoka majini. Mnyama wa pili, Danieli 7 mstari ni 5.
Natazama, na mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Na mnyama mwingine wa pili huyu dubu aliye hapa. Ehe.
Naye aliinuliwa upande mmoja,
Naye huyu mnyama aliinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu
na mifupa mitatu ya mbavu
ilikuwamo kinywani mwake.
Hii mifupa ya mbavu ilikuwa kinywani mwa mnyama huyu,
katika meno yake.
Katika meno ya mnyama huyu.
Wakamwambia mnyama,
Wakamwambia huyu mnyama
wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka, ule nyama tele.
aje, Mnyama wa tatu, Danieli 7 mstari wa 6.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, Chui.
Ate kama nani? Huyu chui aliye hapa. Ehe.
Naye
Naye
juu ya mgongo wake,
Naye juu ya mgongo wake
alikuwa na mabawa manne
alikuwa na mabawa manne Kama ya ndege.
kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne. Hizi vichwa
akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka. Mnyama wa nne anaitwa mnyama mwenye kutisha. Danieli 7:7.
7. Basi Biblia inasema hivi 7.
Basi Inasemaje?
Inasema Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Ehe. Baadaye Danieli akaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne ate
na tazama, mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo, uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
mwenye nguvu, mwenye uwezo, alikuwa na meno ya chuma huyu mnyama wa nne
makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande,
makubwa sana. Huyu alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
Hakuwa anafanana
na wale wa kwanza.
na wale wa kwanza ama na hao watatu wa kwanza. Huyu naye
Naye alikuwa na pembe 10.
alikuwa na pembe 10. Hatafikisha pale kwanza, kwa sababu leo tunafanya utangulizi. Hebu rudia Danieli 7 mstari wake ni wa 4. Danieli 7 mstari wa 3.
Wa kwanza,
Danieli 7 mstari wa 3.
wa tatu. Basi Danieli mstari wa 3 inasema, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Basi inasema ndipo wanyama wakubwa walio wanne wakatoka baharini. Sasa tuangalie maana ya wanyama ndani ya Biblia, maana yake nini? Danieli 7:17. Katika Bible prophecy lazima tukubali Biblia ijieleze. Danieli 7:17 inasemaje?
Danieli 7
Tuangalie maana ya hawa wanyama wanne.
17, Danieli 7 inasema, wanyama hao wakubwa
Inasema wanyama hawa wakubwa walio wanne ni,
walio wanne ni wafalme wanne, wafalme wanne watakaotokea duniani.
kumbe ni nani? Wangapi? Watakaotokea duniani. Kumbe hizi ni system za kiserikali. Kukawa na system ya kwanza ikafananishwa na huyu simba, system ya pili ikafananishwa na huyu dubu, na system ya tatu ikafananishwa na huyu ambaye anaitwa chui, na system ya nne ikafananishwa na huyu mnyama anaitwa mnyama mwenye kutisha. Sasa tuangalie mnyama akiwa mmoja anasimamia ufalme. Hebu soma Danieli 7 mstari wake ni 23. Danieli 7:23.
Kitabu ni cha Danieli nabii 7:23.
7.
Basi inasema hivi, Biblia inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote.
Inasema Inasemaje? Akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia sana na falme zile zote, Huu ufalme ndio utamalizia historia ya dunia. Huu ufalme. Kumbe hizi ni falme, na huu ama huyu mnyama wa nne ni ufalme wa nne. Sasa wacha kidogo, kwa sababu leo tunafanya utangulizi, wacha tuangalie kidogo vile Mungu huwa anafundisha katika mifano. Hebu angalia kitabu kinaitwa Hosea 12:10. Mungu hufundisha katika mifano ama kwa njia ya mifano. Danieli ama Hosea 12 mstari wake ni wa 10.
Kitabu ni cha Hosea 12:10.
12. Mstari wa 10 inasemaje?
Hosea 12:10
Inasema
Biblia
inasemaje?
Biblia inasema hivi katika Hosea 12:10.
12:10.
Basi Biblia inasema hivi,
Inasemaje?
Inasema tena, nimenena na hao manabii,
Mungu anasema amenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
naye ameongeza maono,
Na kwa utumishi wa manabii
Na kwa utumishi wa manabii
nimetumia mifano.
Ametumia mifano Mungu, na hata Yesu mwenyewe akatumia mifano. Hebu guzia Mathayo 13:34 ama anza 33 na 34.
Mathayo.
Mathayo 13:33, tusikie vile inasema.
Mathayo 13:33 Inasema, akawaambia mfano mwingine,
Inasemaje? Yesu akawaambia watu mfano mwingine,
ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni. Ingia mstari wa 34. Inasemaje?
Inasema hivi 33. Akawaambia mfano mwingine.
34.
34.
Inasema hayo yote Yesu aliwaambia
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno.
na Kwa hivyo hata Yesu alitumia mifano, na kile Yesu anafanya anazidi kutilia mkazo tuweze kuwa ni wenye kusoma unabii wa Biblia. Hebu soma sasa, tunapozidi kutamatisha, kitabu kinaitwa Ufunuo 1:3.
Ufunuo
1:3.
Kitabu ni cha Ufunuo
1 mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu,
na heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa Biblia
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
Kwa maana wakati umekaribia. Na Yesu anasema, tazama naja upesi, heri ayasikiaye na ayashikaye maneno ya unabii wa Biblia. Hebu gusia Ufunuo 22 mstari wake ni wa 7.
Ufunuo 22
22 mstari wake ni wa 7.
Mstari wa 7.
Inasemaje?
Basi Biblia inasema hivi mstari wa 7. Na tazama, naja upesi.
Yesu anasema naja upesi.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kitabu gani hiyo? Kitabu cha Biblia. Unabii wa kitabu cha Biblia, Bible prophecy. Na Yesu akaweza pia kutangaza mambo mengi kabla hayajatukia, ili baada ya hayo kutukia tuweze kupata imani. Hebu soma 14:29, kitabu kinaitwa Yohana.
Yohana
14:29. 14:29.
Kitabu ni cha Yohana 14 29.
29. Inasema
Basi Biblia inasema hivi 29, Yohana 14, na sasa nimewaambia kabla halijatokea,
Yesu anatuambia mambo kabla hayajatokea,
kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Tupate imani. Tupate imani, tumwamini Yesu Kristo. 13:19 Yohana.
13.
19 Yohana, Yesu anasemaje?
Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia,
Tangu sasa Yesu anatuambia mambo kabla hayajatukia,
ili yatakapotukia
kusudi yatakapotukia
mpate kuamini ya kuwa
tupate kuamini ya kuwa Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
mimi ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hebu malizia na Yohana wa kwanza 4:14. Mungu akamtuma Yesu ili aweze kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Yohana
Tutaweza kutamatisha na andiko hili Sababu labda ya tofauti ama ya sababu tofauti. Hiyo inasemaje?
Yohana
wa kwanza 4:14.
Waraka wa kwanza
wa Yohana
wa Yohana
4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
4:14. Inasemaje?
Basi Biblia inasema hivi.
Ehe.
Inasema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
wapenzi, Na sisi kupendana. Yohana 4:14. 4:14.
14.
Sio 10. Ehe.
Inasema.
Inasemaje?
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana
Na sisi tumeona na tumeshuhudia ya kwamba Baba amemtuma Mwana
kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
kuwa Mwokozi Amemtuma Yesu kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa sababu umezidi kutushikilia mpaka wakati huu. Naomba uweze kuturehemu, uweze kuwa pamoja nasi, uweze kutujalia neema, utupe nguvu na uwezo wa kuweza kulihubiri neno lako zaidi, utujalie na hata mashini ziweze kuwa sawa, na pia nasi uzidi kutuongoza, kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Wote ambao wako maeneo haya ya Musa Gitau, kuwa pamoja nao, zidi kuwaandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba haya pia utulinde usiku wa giza hadi itakako kupendeza tuweze kuwa mahali hapa tena kwa ajili ya kupeperusha ujumbe wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani.
Amina.
Amen. Mungu aweze kutuhifadhi, ikimpendeza tuweze kupatana masaa ya mchana, na kama jinsi ambavyo tulisema, wale ambao wangehitaji elimu, mafundisho.